Maisha huchukua mkondo tofauti pale mama anapoambiwa mtoto wake ana ugonjwa ambao ni tishio kwa maisha.
Kujua ati mtoto wako umeambiwa umebreakiwa such news ati ako na cancer.
Kinachotia chumvi kwenye kidonda na kuvunja moyo ni anapoelezwa kuwa mtoto wake ana saratani.
Nikampeleka Lions Hospital kama mara tatu hivi. Wakati tulienda mara tatu nikamwambia hapana, sijaona change ya mtoto. So sioni kama mmekuwa mkimtreat vile anastahili.
Kwa Lydia Wanjiru, tiba ya saratani kwa mtoto wake ilianza akiwa na umri wa miaka 11 na hata baada ya upasuaji uliofanikiwa ili kuondoa uvimbe wa ubongo, madaktari walishauri aanze matibabu ya saratani.
Nikashindwa mbona wananiita na room yenye wanataka kunipeleka ya counseling, either wanapeleka watoto watu wenye wazazi wenye watoto wao wameaga. Sikuamini because it was painful, something that I've never thought of, like sikuamini.
Na baada ya kupata matibabu na hata kuweza kurudi shuleni, Lydia anatuambia kuwa uvimbe wa ubongo ulirejea miaka 5 baadaye.
Me, I was not able, sikuwa na hiyo nguvu ya kubreak those news kwake, nimwambie this is happening and this is what is there. Okay, luckily, I thank God, Morris is strong. So wakati tulitoka pale akaniambia, mama, unajua mimi sistuki.
Na baada ya upasuaji mwingine, safari ya kupona haikuwa rahisi.
Nikimwona akitoka bedroom namuona amefura. Nikamwambia, unasikiaje? Hapana, mimi sisikii kitu. Nikapigia daktari simu akaniambia, nikamwambia vile nimeona. So alikuwa amepatwa tena na infection.
Wataalamu wanasema sasa wanaweka hatua zote sawa na saratani ya watu wazima ili kuhakikisha makali ya saratani kwa watoto angalau yanashuka.
Tumejaribu na saratani kwa sisi watu wazima imekuwa demystified. Ndiposa sasa tuliona tuangalie na tuweke all our focus kwa saratani ya watoto.
Na wengi hudhani kuwa saratani si ya watoto. Lydia amepata tumaini kuona watoto wengine wakipiga vita saratani, akitumai kuwa mwanawe vilevile atapona.
I found a girl that was 3 years. Ukiangalia mtoto unaambiwa amefanyiwa surgery kama 5 na hiyo kansa imehamahama, alafu unaona huyo mtoto akikimbia anacheza, hiyo mimi ilikuwa inanijenga, like inakuwa encouraged. Najua kweli si ati ni Morris peke yake.
Hata hivyo, gharama ya matibabu bado ni donda sugu kwa wengi.
Yeye pia anataka matibabu, bills za hospitali, dawa zenye anakunywanga kila siku. Still niko na watoto wengine na nina rent na kila kitu, na kila kitu imeniangalia.
Kwa Morris ambaye bado anapitia matibabu, matumaini yake ni kuona mamake akiwa mkakamavu na mwingi wa matumaini ili pamoja waweze kupiga vita saratani.
Nataka kumwambia tu akuwe strong, mtapona tu.
Robi Omondi, K24, makala ya Siha Yangu.